Pale kazini wamekusumbua sana, ila sasa hivi ukienda unakuwa kama asali. Hello. Kila unalifanya unaanza kwa shida sana. Utapoenda sasa hivi hautatumia nguvu kubwa. Kwa nini? Utaanza kidogo, ijapokuwa mwanzo wako utakuwa mdogo sana, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Sema Mungu wangu ni mkubwa. Rudia tena, sema Mungu wangu ni mkubwa. Mwambie alinganishwi na chochote. Wangapi wanaamini kwamba leo lazima aondoke na kitu? Wangapi wanaamini leo lazima aondoke na muujiza wao? Yaani wewe unaamini kabisa unaondoka na muujiza alafu Mungu anyamaze kimya? Haiwezekani. Nasema tena haiwezekani. Sema haiwezekani. Lazima leo niondoke na kitu. Walioenda kwa Yesu Bwana, waliohudumiwa wote ni wale waliokuwa na shauku ya kufanyiwa. Ndio maana hata Bartimayo alipokuwa pale akasema, Yesu mwana wa Daudi naomba unirehemu. Wapambe wakamwambia, wewe nyamaza, unamsumbua mwalimu. Akaona wajinga, msisumbue mimi. Mimi nimekaa hapa ninateseka na upofu wangu, hamjanisaidia sasa hivi nimsumbue mwalimu. Yesu mwana wa Daudi naomba unirehemu. Wewe unasumbua watu. Sasa nasumbua, nimewasumbua nyinyi. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alafu jamaa akasikia, akamwambieni aje. Walipata aibu. Alafu wale wale wakageuka tena. Jitie moyo, anasema uende. Wanadamu. Wale wale wanaosema hauna mtoto, ukishapata mtoto watakuwa ndio wakubebea mtoto. Tumuone. Na wengine wakisema tumuone, hawaji kumuona. Wanataka kumuua uendelee kubaki bila mtoto. Sio kama mnaelewa. Unataka kuamini Lazaro alifufuliwa, wewe si wewe. Ameanza kufufuliwa, Yesu anaandalia sherehe yake ya mwisho. Wako kwenye sherehe na Lazaro. Hapo Wayahudi wakaenda kumwangalia Lazaro alifufuka. Kumkuta. Wakasema kumbe ni kweli amefufuka. Huyu watu watakuja kuamini huyu Yesu kupitia Lazaro. Sasa tumuueje? Yaani wanataka kumuua tena. Wakati juzi walikuwa wanalia kwamba kwa nini amekufa? Mungu, yaani kwa nini amekufa? Usione watu wanalia kwenye msiba ukafikiri kweli wanalia. Wengine wanalia machozi ya kukuzuga. Usione unalia una shida, unaumwa, unasumbuliwa, mtu anakwambia pole pole, ukafikiri pole ya kweli. Ila anafurahia. Afadhali kumbe bado tatizo liko pale pale. Leo ukitoka hapa usimwambie mtu tatizo lako, libaki kwako. Anasema fedha zako zijulikane na Bwana. Akikuuliza vipi, mwambie niko poa. Vipi, kwani tatizo lako limeisha? Lilishaisha. Sio nataka kuchekelea. Wanataka kupata raha, wanyime raha. Wanyime. Eti wanataka kupatia raha kwako. Yaani wewe uteseke wao wapate raha. Wanyime raha. Eti kipi tatizo lako? Alipo. Alipo gani? Mbona sura yako imekaa hivi, nimefanyaje? Alafu unatabasamu. Aha, unasemaje? Wakati mwingine tabasamu mwanangu. Tabasamu linaleta afya. Ndio maana nasema moyo uliochangamka ni dawa. Jifunze kufurahia. Hebu mwangalie mwenzako kama ametabasamu, mwambie hapo sawa. Kama amenuna, mwambie hiyo sura marehemu. Maana marehemu ndio hawezi kucheka. Marehemu ndio hawezi. Marehemu ndio hawezi. Lakini wewe uko hai, sema sawa. Sema sawa.